Kwako. Ulisema nikuite, utaniitikia. Baba, nasogea kwako. Ulisema nikutafute kwa bidii zote. Baba, natafuta kwako. Ulisema niombe, nitapewa. Ulisema nitafute, nitafunguliwa. Ulisema nikutafute kwa bidii zote. Ulisema nibishe kwako nitafunguliwa. Baba, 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 nimekuja kwako. Baba, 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 nasogea kwako. Baba, Baba, sikia maombi tunayoyaomba. Wewe uliangalia neno lako ili upate kulitimiza. Pia ulisema katika kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, neno lako linasema, ikiwa watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba na kutafuta uso wako, e Mungu wetu, na kuziacha njia zao mbaya, basi utasikia kutoka juu mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na uovu wao, utaiponya nchi yao. Oh, asante Baba, kwa maana ahadi zako ni za kweli. Iponye dunia na magonjwa mabaya ya mlipuko. Iponye Tanzania. Ponya viongozi wanaoongoza Tanzania. Wape hekima na maarifa ya kuweza kuwaongoza watu. Wasaidie watumishi wako, wachungaji, maaskofu, namna ya kuweza kuangalia na kuingia katika kuutafuta uso wako, e Mungu. Tunaimimina damu ya mwanao Yesu Kristo katika mipaka ya Tanzania na katika anga la Tanzania. Magonjwa ya mlipuko na kila vita kutoka kwa Ibilisi vikapata kushindwa katika jina la mwanao Yesu Kristo. Asante Mungu wa uzima. Amina. Ulisema nikuite, utaniitikia. Baba, nasogea